Zetu walikuwa hawaendi kuoa, wanaenda kuchukua. Anachukua mwanamke anaweka hapa ndani. Huyu yeye, yani hakuna tofauti ya kununua punda na kuoa mke, kununua jembe na kuchukua mke, kununua mbwa na kuchukua mke, kununua si vitu gani. Yani ni kama property, sehemu ya mali zake. Paka na hesabu na punda watano na wake wawili na ng'ombe 8. Yani anahesabia kama sehemu ya property. Na mwanamke na yeye walijihesabia sehemu ya mali ya mwanaume. Ndio maana walikuwa hawasemi chochote. Kuna makabila hata akipigwa harusi kukinga fimbo. Anamwambia baba, jipigie ni mwili wako, jipigie ni mali yako. Yaani walikuwa wapole. Yaani hawezi kupingana naye. Baba akitaka kuuza ng'ombe hakuna haja kumshirikisha huyu. Yeye ni kutafuta wateja, ni kuuza pesa mfukoni. Mama anauliza tu, yule ng'ombe mwenye mapembe niliuza. Oh. Ha. Sinisahau na mimi. Zikibaki. Yaani hakuna kuhoji, hakuna kinachoendelea. Baba, mama na baba naweza kanunua uwanja, shamba. Mama hana habari. Nyumba inajengwa, baba hana habari. Ataambiwa tu funga mizigo. Tunaenda wapi? Tunahama. Tunaenda wapi? Kimya, funga. Yaani hawezi kuhoji, hawezi kufanya chochote. Kwa sababu zamani hawakuishi na wake, waliishi na wanawake. Ilikuwa tabu. Ndio maana bibi zetu yani baba ingie saa 8 yeye ni kushukuru. Hey, umekuja. Pole, pole, karibu. Kwanza anajiona mwenye bahati kwamba leo atalala hapo. Yaani hata kama amelala mbali hawezi kuhoji, hawezi. Lakini sio kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha 50-50. Hiki ni kizazi cha equality. Hiki ni kizazi cha haki sawa. Hiki ni kizazi kipya. Mwanaume lazima uupdate kichwa chako. Lazima kichwa chako kiende na wakati. Ukitaka mufike mbali, ukitaka kuyafikia maono yako, ukitaka familia iende, badilisha mindset. Hebu weka software nyingine kwenye kichwa chako. Hiyo window ya zamani piga chini. Save window nyingine. Save window ya 2020. Kuna watu nikisema hivi, mchungaji unawapa kiburi wanawake. Nakusaidia ndugu. Nakusaidia kwa sababu kizazi hiki ni kingine. Ndio maana wakati mwingine unamwona mke wako na kiburi, mke wako hakusikii. Hana kiburi, ameokoka kuliko Paulo. Ila wewe unatumia window ya mwaka gani kwenye kichwa chako? Unatumia window gani? Mpaka leo umekaa zamani mila zetu, unajua mwanaume, hiyo window ya zamani, hiyo window ndugu, piga chini, save window nyingine. Hii ni window nyingine kabisa ambayo kiamka asubuhi mnajadiliana, baby, utawahi au niinuke? Hii ni window nyingine. Nasikia usingizi. Oh, lala baby, lala. Unainuka unaenda jikoni, unapika chai, unakanga mayai, unakuja unaamsha baby, chai tayari. Oh, oh. Amka jamaa. Hii ni window nyingine. Wewe ishi kibabebabe, ufikirie kama utafaidi ndoa yako. Ufikirie kama familia yako utafaidi. Ndio maana kuna watu ni wanajeshi ingawa hawajawahi kwenda jeshini. Usifikirie utakuja kuenjoy ndoa yako kamwe. Utakuwa unaangalia tu kwenye tamthilia za wazungu wa Filipino, sijui watu gani, ndio utakuwa unaona, hey, kumbe maisha watu wanaishije. Kuna wakati wanabebana. Ndio maana wamama wengi wako close na tamthilia kwa sababu kule ndiko wanako feel love. Yaani anakuta mwanamume anaamka asubuhi, hey, yani nikute tu baba Samueli ananibusu. Maana shavu lake halijawahi kubusiwa zaidi ya kupewa makofi.
Anaona kabisa mtu amebeba mke wake anaenda kumlaza, anasema jamani, yani kuna watu wana enjoy.